Naam, ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kwa sasa hivi naomba uweze kuniwia radhi, niko mahali kidogo, lakini nimeweza kuona kitu hapa, ningependa tuweze kushare kidogo habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Azimio TV ama ukipenda usimamizi wa muungano wa Azimio. Wanasema kwamba Kalonzo Musyoka ameweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi asije akaondoka kwake. Kumbuka kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya walikuwa wamepanga kuweza kukutana upande wa Nairobi Jeevanjee ili kuweza kufanya mazungumzo ambayo walikuwa wanaendelea nayo. Kwa hivyo vitu ambavyo vinaendelea hapa, jinsi ambavyo unaona mtazamaji, Azimio la Umoja wa Kenya coalition has claimed that Wiper leader Kalonzo Musyoka was blocked from leaving his home in an effort to stop him from attending the ongoing national protest. Kwa hivyo mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kuzuiliwa, yaani Kalonzo Musyoka ameweza kuzuiliwa asije akaondoka kwake akaelekea kufanya maandamano. Umeweza kuona speaking to the media on Friday, July 21st, National Assembly leader ama minority leader Opiyo Wandayi alleged that state orchestrated the witch hunt and was out to frustrate the opposition leaders. Umeweza kusikia? Yaani serikali ilianzisha mchakato wa kuweza kuwatafuta viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, na sasa hivi tunavyozidi kuzungumza wameweza kuwekewa ulinzi wa nyumbani. Umeweza kuona mtazamaji? Aha. According to Wandayi, who also doubles as Ugunja MP, the former vice president has been in detention for 2 days since the protest began. Umeweza kuona mtazamaji, anasema kwamba Bwana Kalonzo Musyoka amekuwa akiwekewa ulinzi tangia maandamano yalipoanza hapa nchini. Na hayo yote yalianza, ukiweza kuangalia ni kuanzia siku ya Jumatano mpaka siku ya leo ambayo wanasema kwamba aliweza kuwekewa ulinzi. Nikiweza kumnukuu Bwana Opiyo Wandayi aliweza kusema kwamba all we know is that Kalonzo Musyoka has been detained for the last 2 days and has not been able to leave his house, Wandayi told the journalist outside Kalonzo's Karen home. Umeweza kuona. Kwa hivyo Kalonzo ameweza kuwekewa ulinzi kwa siku 2 ambazo zimeweza kupita. Hivyo walianza kumwekea ulinzi tangia siku ya Jumatano, leo ni Ijumaa. Umeweza kuona mtazamaji, na kumbuka kwamba baba Raila Amolo Odinga yupo kwenye hospitali ambapo anazidi kupata matibabu, na hapa unaona Kalonzo Musyoka naye ameweza kutiwa mbaroni, yani ameweza kuwekewa ulinzi wa nyumbani asije akaondoka kuelekea kufanya maandamano. Kalonzo is a national leader of repute, but the government decided to lock and block him from going about his business. This is unprecedented, Wandayi, a confidant of former Prime Minister and opposition leader Raila Odinga, added. In a bold statement, he accused the state of planning to restrict other opposition leaders from leaving their homes. Umeweza kusikia mtazamaji. Kwa hivyo Kalonzo baada ya kuweza kutiwa mbaroni ya nyumbani, yani tunasema kwamba ameweza kuwekewa home arrest, ama serikali imeweza kupanga tena kuweza kuwazuia viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wengine kama vile Bi Martha Karua. Tuko na viongozi wengine ambao wanaweza wakaongoza maandamano hapa nchini ambao wameweza kuwekewa ulinzi wa nyumbani wasije wakaondoka. Umeweza kuona mtazamaji, wasije wakaondoka kuelekea kwa shughuli za kawaida. The coalition vowed to take decisive action against the parties responsible, including legal redress. However, it did not clarify whether it had contacted its lawyers to initiate the process. Umeweza kuona muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kusema kwamba wanataka kuchukua hatua baada ya Bwana Kalonzo kuweza kuwekewa ulinzi wa nyumbani. Umeweza kuona, yani ameweza kuwekewa home arrest, na hata hivyo hawakuweza kujulisha Wakenya iwapo wameweza kuambia mawakili wao waweze kuchukua hatua. Umeweza kuona. Aha. Embattled Jubilee Party Secretary Jeremiah Kioni further alleged that A number of Azimio la Umoja One Kenya allied politicians were still missing or being held without trials. Yaani haya maandamano ambayo yameweza kufanyika, hii third wave imeweza kukumbwa na changamoto nyingi. Unaona viongozi akina Babu Owino wanaachiliwa tena na kukamatwa. Ndio huyo Kalonzo Musyoka ameweza kuwekewa home arrest. Pia unaona kwamba viongozi wengine nao wameweza, akina Ledama Olekina alitoroka hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji. On Friday morning, July 21st, Embakasi MP Babu Owino was among those who were released from detention. The court ordered him to pay 100,000 bail after he was charged with conspiracy to commit subversive activities. Unaweza kuona. Kwa hivyo mtazamaji, usije ukashangaa ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Ni watu ambao walikuwa wanapita, kuna shughuli ambayo inaendelea na kidogo tu hivi. Unaona Babu Owino aliweza kutiwa mbaroni na akaweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000, shilingi 100,000. Pia tena akakuja akakamatwa. Umeweza kuona the whereabouts of Raila Odinga, his bodyguard Maurice Ogeta and his spokesperson Dennis Onyango were still unknown by the time of publishing this article. Waliweza kukamata mlinzi wa baba, mpaka sasa hivi hajulikani alipo. Umeweza kuona mtazamaji. In line with the recent developments, Kioni rejected the notion that the state detained opposition leader in anticipation of violence arising from the ongoing countrywide anti-governmental protest. Bwana Kioni aliweza kutupilia mbali kwamba serikali imeweza kuzuia Raila Odinga kwamba asije akaandaa maandamano, lakini Raila mwenyewe aliweza kuzungumza na kituo cha NTV akaweza kuwajulisha kwamba alikuwa ameweza kupata kahoma kadogo tu hivi, lakini anazidi kupata nafuu. Wengine wetu najua mtazamaji, tuliposikia kwamba baba alikuwa mgonjwa tuliweza kuhisi vibaya, lakini yeye mwenyewe aliweza kuhakikishia wafuasi wake kwamba anazidi kupata nafuu. Tafadhali na kuomba uniwie radhi kwa sababu naona simu inatingizika kidogo. Niliacha standi yangu kwa nyumba, niko kwenye shughuli, lakini niko kwenye maombi ya wanafunzi kama mzazi, yani maombi ya kidato cha nne, lakini nikaona kitu hivi tuweze kushare, nikaona ni vizuri mtazamaji, siwezi nikakuacha usije ukajua kile ambacho kinaendelea. It's now clear that this regime has acquired tactics of the old, but they should know that we will not relent in our quest for the better. Kioni aliweza kuzungumza akasema kwamba serikali hii inapaswa kujua kwamba inatumia nguvu vibaya, lakini wao kama muungano wa Azimio hawataenda kuacha kile ambacho wanakifanya. Kioni, a former Ndaragwa MP and other close ally of retired President Uhuru Kenyatta, also demanded the immediate and conditional release of all Azimio la Umoja wa Kenya leaders and their associates who were arrested in crackdown leading to Wednesday's July 19 national protest. Umeweza kuona Azimio wanataka viongozi wao ambao waliweza kutiwa mbaroni waweze kuachiliwa. Umeweza kuona mtazamaji, wanataka waweze kuachiliwa ili waweze kuongozana kabisa kwenye maandamano. The diplomats drew from the United States, European Union, the United States and Denmark reportedly engaged the leaders in closed door session with the agenda yet to be disclosed. Sasa hivi kuna habari ambazo nazidi kufuatilia mtazamaji, niweze kukujulisha japo nipo kwa shule ya wanafunzi. Inasemekana kwamba viongozi kutoka rubaa za kimataifa wapo kwenye nyumba yake Raila Odinga ambapo wanafanya mazungumzo ili kuweza kutafuta suluhu baada ya serikali kushikilia msimamo kwamba wao hawataki mazungumzo ya amani na Raila kusema kwamba maandamano hayataisha iwapo hawataweza kupunguza unga. Jina langu ni Mr. Igoit, tafadhali na kuomba uniwie radhi kwa sababu niko mahali fulani.